Gani vinaweza vikatufanya sisi kutoa ule uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yetu? Kama una kumbukumbu, heading kwa Kiingereza ilikuwa inasema the basic principle that are fundamental to all potential. Point ya kwanza ambayo nafanya tu kuconnect ili tuweze kwenda pamoja ilikuwa what God speak to the source of what he created. Pale Mungu alipoongea kwenye kitu alichokiambia kitoe kitu kingine, kuna mahusiano ya kitu A na kitu B kilichotoka kwenye kitu A. Kwa Mungu aliposema samaki watokee kwenye bahari, basi kuna mahusiano ya kudumu kati ya samaki na bahari. Ni mahusiano ya kudumu, na siku akitengana product lazima iathirike. Siku samaki akisema nimechoka kukaa kwenye bahari, nahitaji uhuru wangu, akatoka, samaki atakufa. Hebu nenda leo kazini unafikiria hili. Hivi uhuru ni nini? Zamani nilikuwa nafikiri uhuru ni kuishi ninavyotaka, lakini kumbe uhuru ni kuishi ninavyotakiwa. Kama umenielewa nipungie mkono. Uhuru sio kuishi ninavyotaka. Uhuru ni kuishi ninavyotakiwa. Angalia, samaki kapewa uhuru. Ishi samaki unavyotaka, ila ndani ya maji. Fanya unachotaka kufanya, usitoke kwenye maji. Nimekuruhusu, nimekupa uhuru samaki, lakini uhuru wako una limit. Usitoke ndani ya maji. Mti nimekupa uhuru, kuwa unavyojisikia, jidai unavyojidai, lakini usitoke kwenye ardhi. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale. Mungu anamwambia mtu hivi, nimekupa uhuru wa kula miti yote, lakini usile mti huu hapa. Kwa mantiki hiyo, neno uhuru linavyotafsiriwa leo ni tofauti kabisa na maana ya Mungu. Watu wanadhani uhuru ni kuishi ninavyotaka. Hapana, uhuru ni kuishi ninavyotakiwa na aliyenitengeneza. Na pindi nikienda against naye, anayeathirika ni mimi. Lakini angalia, yupi anayeona thamani ya kitu kati ya product na manufacturer? Ni kweli samaki akitoka nje ya bahari atakufa, maana yake samaki hatokuwepo tena. Lakini nani kapoteza kati ya samaki na Mungu? Aliyepoteza ni Mungu. Huwa nashangaaga, sijui kwa nini kwenye misiba huwa tunalia sana. Hata mimi nilipofiwa na mamangu nililia sana. Hivi unafikiri wewe na Mungu yupi ana uchungu sana na kifo cha aliyekufa? Mume wako akifa unalia sana, na hata kuna wakati unatutishia, bora na mimi niingie nizikwe naye. Lakini angalia, mume wako ulimjua ukiwa na miaka 25, alishaishi miaka 25 bila wewe, na umeishi naye kwenye ndoa miaka 19 ama 20. Unafikiri kati yako wewe na Mungu yupi anapoteza duniani? Na hii concept ikiingia kwenye akili itakusaidia. Mwanadamu apotezi, Mungu anapoteza. Haleluya. Wewe upotezi kwa sababu who own you? It's God. Peke yake ndiye anayekuhitaji wewe. Nilikuwa nasoma lile neno ambalo Mungu alisema kwa Adamu, and God says it's not good for a man to be alone. Lile neno pia linakuwa applied kwake. Mungu alisema si vema nibaki tu mimi, ngoja nimtengeneze mtu niwe naye. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekufa, Mungu hupoteza. Kwa hiyo chanzo na kile kilichotoka kwenye chanzo, chanzo kinakihudumia kile kilichotoka kwenye chanzo. Pointi ya pili ambayo nitamalizia tena asubuhi ya leo, jana hatukuimaliza na leo pia tunaweza tusiimalize. Anasema all things have same components and essence are the source from which they come from. Angalia, mti umetoka kwenye ardhi, na siku mti ukikatwa utarudi kwenye ardhi. Hauna sehemu nyingine kwa kwenda. Kwa nini? Kwa sababu Kila kilichozalishwa kikiwepo kinapaswa kiwe na mahusiano na aliyekizalisha, na ili kisiwepo maana yake kirudi kwa yule aliyekizalisha. Sasa niruhusu nisimame hapo kidogo, twende ndani kidogo hapo kwa hizi dakika zetu tulizonazo. Maana ya kifo ni nini? Paulo anasema hivi 3:23 Warumi, wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na nilitafsiri neno utukufu ni true nature. Kifo maana yake ni kuishi tofauti na aliyekutengeneza anavyotaka uishi. Na ndio maana niliwaambia kuna aina mbili ya vifo, spiritual na physical. Kwa hiyo mimi Pastor Peter nikidisposition, kama Mungu ameniambia uwe hapa, mimi nikajiweka hapa, kitakachotokea maana yake ni nini? Sitakiwi kuwepo tena. Kwa nini sitakiwi kuwepo? Kwa sababu kilichonifanya niwekwe hapa mimi sikuhitaji kukifanya, nikarudi hapa. Kwa hiyo kinachotokea napaswa nife. Barubu tunainunua ili iwake, isipowaka haina kazi. Nikawa najiuliza mwenyewe hili swali, hebu achana na samaki, achana na ardhi, achana na anga, njoo mahusiano kati yetu sisi na Mungu ambayo hayapaswi kukatika, yanapaswa tuwe nao siku zote. Hivi siku Pastor Peter nikifa, naenda wapi? Wale ambao mnanifuatisha tangu tumeanza, siku nikifa mwili wangu utarudi kwenye mavumbi na pumzi ya uhai itarudi kwa nani? Angalia, kifo maana yake ni uwepo wa Mungu kutoka ndani yetu. Kwenye miti na majani, kifo maana yake ni mti ung'olewe, uachwe juu. Nani anaweza akausaidia mti uliong'olewa ukaachwa juu? Umeshang'olewa, umeachwa juu, kinachotokea ni kunyauka. Nani anaweza akausaidia huu mti? Angalia, mwanadamu katenda dhambi, roho wa Mungu ametoka, mwanadamu yuko peke yake. Nani anaweza kumsaidia huyu mwanadamu kuokolewa? Hakuna mwanadamu wala malaika anayeweza kumsaidia, kwa sababu wote sio chanzo chake. Anayepaswa asaidie ni arudishwe kwenye chanzo chake. Nisikilize, naingia kidogo chumbani. Kuna kakitu natamani leo nako uondoke nako. Mwanadamu ana option moja katika mbili tofauti. Nisikilize vizuri. Ukikubali kuwa na mahusiano na chanzo chako, utaishi pamoja na chanzo chako. Angalia ya pili. Ukikataa kuwa na mahusiano pamoja na chanzo chako, unarudi kwenye chanzo chako. Nani amenielewa? Nipungie mkono. Sikiliza vizuri. Ufe uishi, lazima uwe kwenye chanzo chako, whether you like it or not. Tofauti inakuwa hapa, ukifa maana yake hauexist, lakini umerudi kwenye chanzo. Kipi? Mwili umerudi kwenye ardhi, utayayuka, whatever, mbolea na vitu vingine, lakini umerudi kwenye chanzo. Kwa hiyo utagundua tunahitaji chanzo in any weather. Katika kila hali unahitaji uwe pamoja. Sasa huu ni uchaguzi wako wewe uliyekaa. Unahitaji kujifungamanisha na chanzo ili uishi, unahitaji urudi wapi ulipokuwepo. Maanake kabla hatujakuwepo tulikuwa ndani ya Mungu, Mungu akatutengeneza tuwepo. Kwa sababu uwepo wa Mungu ni uwepo wetu sisi, maana wote tunatoka huko. Sasa angalia, Roho wa Mungu alipomtoka mwanadamu, mti umeng'olewa kwenye ardhi, si huko juu unakauka, eh? Yesu anasema hivi, ni kweli mimi mkulima, babangu ni mkulima, mkulima wa mzabibu babangu. Ni kweli mti umeng'oka uko juu. Sikiliza vizuri hii pointi. Mti uliong'oka uko juu ya ardhi ni dhaifu na ni lazima ufe. Sikiliza. Kabla Adamu hajatenda dhambi, alikuwa mti usio dhaifu uliosimama. Akaruhusiwa kujaribiwa. Adamu akashindwa, akaanguka. Wakati mti upo chini, Yesu anasema hivi, Baba, huu mti huu tuupe tena nafasi ya pili. Mungu anisaidie uelewe hii. Mungu anisaidie uielewe hii.
Kabla Mungu aliupa mti nafasi ya kwanza. Ipi? Mti kuwa kwenye ardhi ili uishi, na chochote kinachokuja kisikutoe kwenye ardhi. Mti umeanguka chini, hauko kwenye ardhi, maana mshahara wa dhambi ni nini? Wakati mti unasubiri unyauke ili ufe, Yesu anaupenda mti kwa sababu Yesu ndio anaupoteza mti. Chanzo anahitaji kusolve problem. Yesu anamwambia Baba, sikiliza, Adamu alikuwa hana dhambi, alijaribiwa. Mimi Yesu sasa, huu mti uliokufa, ile pumzi ya uhai uliompulizia Adamu ilikuwa ndani yake ikatufanya sisi tuishi pamoja naye, ninaipulizia tena kwenye mti uliokufa. Unajua Yesu alizaliwaje? Yesu alizaliwa kama Adamu. Angalia, Adamu alichukua mavumbi ya ardhi akapuliziwa pumzi ya uhai. Angalia Yesu. Mwanamke ni mavumbi ya ardhi, ila ni mwili wenye dhambi. Lakini Adamu hakuwa na dhambi. Alafu malaika anamwambia mwanamke, utashika mimba. Mwanamke anashtuka, nitashikaje? Kwa lugha nyingine Mungu anamwambia hivi, kama ambavyo pumzi ya uhai ilipuliziwa kwenye ardhi, ardhi iliyotengenezwa lisanamu, pumzi ikapuliziwa kutoka kwa chanzo chetu Mungu, mtu akawa nafsi hai, yule yule roho anayeishi ndani yetu, ambaye ndiye anahitaji kujifungamanisha na sisi, ataingia kwenye mti uliokufa ili mti uliokufa wote tena. Sijui kama mmenielewa. Ndio maana leo kuna mtu ukianguka, baadaye utaona unatoa mizizi, unachipua tena. Uwezo wa mti kutoa mizizi na kuchipua unatoka kwa chanzo chetu. Yesu anasema, Baba, no, Adamu amezingua, it's okay, but nampenda, hakuna shida Baba. Mimi mwenyewe Adamu alivyokufa katengana na uwezo wangu, mwili ni wa dhambi. Sasa mimi nitaenda kwenye mwili wa dhambi ila wenye uwezo wangu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hichi kitu kinaingia ndani ya akili yako. Ni kweli mti umelala, unanyauka kidogo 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 mpaka mti unakauka, lakini habari njema ni unachipua tena. Hii ina maana gani? Chukua Biblia yako. Hizi dakika zina matatizo gani? Zinakimbia. Umechukua Biblia yako? Yohana 1:32-33. Sijui kama ile fungu ulikuwa unalitafakari hivi. Linasema hivi. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama ua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Nimeona Roho akishuka kutoka mbinguni kama ua, naye akakaa wapi? Akakaa juu yake. Roho kashuka kakaa juu yake, na Biblia inasema hivi, akadumu kukaa naye. Ukisoma fungu linalofuata, fungu la 33 linasema hivi, naomba nisome na fungu la 33, Injili ya Yohana 1:32 na 33. Fungu la 33 linasema hivi, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyempeleka kubatizwa kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake. Naomba niwasumbue hapa, nisipofanya hivi hautanielewa. Naomba kijana mmoja mara moja, haraka haraka tafadhali, kijana tu, njoo, njoo Shemasi, njoo, njoo Shemasi, njoo rafiki yangu kidogo kabisa, hizi dakika chache nisisitizie kitu. Kabla mti haujaanguka kutoka kwenye ardhi, ulikuwa uko pamoja na mwanadamu. Kabla hajatenda dhambi alikuwa yuko pamoja na Mungu kwa kupitia roho ndani yake. Alipotenda dhambi roho akatoka, mti sasa uko chini. Adamu anasema hivi, ile roho ambayo tuliipoteza kwenye bustani ya Eden, wakati nambatiza Yesu nilimuona imefanyaje? Nani amenyelewa nipungie mkono? Nani amenyelewa nipungie mkono? Kwa hiyo mwili ni wa dhambi, lakini uweza wa Mungu una uwezo wa kuishi ndani. Ulianza kuishi kwa Yesu. Na wanasema hivi, wakati Yesu akiwa duniani alikuwa nao peke yake. Usiondoke Shemasi, usiondoke kidogo nisisitize. Nenda kitabu cha Yohana 14 fungu la 10.
Anasema usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu hufanya nini? Ila angalia, Yesu ana mwili wa dhambi, lakini ana uwepo ule ambao Adamu aliupoteza. Adamu alikuwa hana mwili wa dhambi, alikuwa na uwepo wa Mungu. Lakini alipotenda dhambi, uwepo wa Mungu ukatengana na yeye, akawa na mwili wa dhambi. Lakini Yesu anadhaliwa akiwa na mwili wa dhambi, ila ndani yake una uwepo wa nani? Nipungie mkono kama unanielewa. Alafu Yesu anasema hivi, hata katika mwili huo wa dhambi ulionao, ukijifungamanisha na source, na chanzo chako, hautatenda mapenzi yako, ila utatenda mapenzi ya Baba yangu. Sina mashaka nikitembea na Yesu, kwani najua niko salama. Sikia. Hata nikifa najua nitafufuka. Anamaanisha nini? Kama uwezo wa Mungu utakuwa ndani yangu, mwili wa dhambi utakaponyauka, mti utakaponyauka, uweza wa Mungu wa kufanya uumbaji utachipusha tena mti. Ni watu hamnielewi. Hakuna kitu muhimu tunachokihitaji kama hiki. Angalia kitabu cha Yohana, it's so special. Oh, let me go fast. Nenda 16 fungu la 7. Huyo huyo Yohana, nenda 16 fungu la 17. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitafanya nini? Sikiliza, wakati Yesu yuko duniani, Roho wa Mungu alikuwa kwa nani? Kumbuka Adamu alimpoteza kwenye bustani ya Eden. Sasa Yesu yuko naye, ila yuko naye kwenye mwili wa dhambi. Yesu anasema hivi, pamoja na kwamba una mwili wa dhambi, Mungu katoa fursa, ukijifungamanisha naye utaishi maisha ya Eden katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ukiwa kwenye mwili wa dhambi. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake, ili huyu Roho apate access ya kurudi kwenu, ni lazima kwanza mimi Yesu ni prove. Ni prove nini? Mwili wangu wa dhambi usitende dhambi. Nisipotenda dhambi, huyu Roho atakaa ndani yenu. Alafu anawaambia hivi, sasa hivi hawezi kukaa ndani yenu mpaka mimi nitakapokufa msalabani. Yesu anapokata roho msalabani, mwili wa dhambi uliosemwa utakufa ukafa msalabani. Uweza wa Mungu ulio ndani ya mwili wa dhambi ukamchipusha Yesu akatoka kaburini. Ni watu, sijui kama mnanielewa ninachokisema. Sijui kama unaelewa ninachokisema. Na ndio maana mwili haujawahi kuokolewa. Come on. Mtapewa mwili? Ni watu, sijui mnanielewa au najiongelesha tu hapa. Mtapewa mwili? Mwili haujawahi kufanya nini? Lakini uwepo, chanzo kilichosababisha kabla ya mwili kuwepo ulikuwepo, kikijifungamanisha na mwili wako wa dhambi, hata ukifa utafufuka. Yesu anakata roho, anamwambia Baba, mikononi mwako. Ngoja nibadilishe. Baba, mwili wangu wa dhambi umeishi na wewe siku zote, na ninajua wewe ukiwa nami mimi niko salama, na kwa sababu hiyo sitakuacha chanzo changu. Afu Baba anasema hivi, mkulima anaukuta mwili umekauka, mti uko juu ya anga, juu ya ardhi unanyauka. Baba anaanza kuumwagilia maji, unaanza kutoa vimajani, baadaye mti unafanya nini? Kilichosababisha uchipuke ni uweza ulio ndani. Na huu uweza Yesu katuahidi. Yesu anasema hivi, mkiniona, ili uweza uwe ndani yenu, lazima mimi niondoke. Na alipoondoka kila mwanafunzi, Roho wa Bwana alijifungamanisha na mwili wa dhambi. Nikuulize swali, una sababu gani inayokufanya unatenda dhambi leo? Nini kinakufanya unatenda dhambi? Wakati uweza wa Mungu unaweza kuishi ndani yetu. Ukiishi ndani yetu hauna maana, hatufi. Lakini habari njema ni hii, mti ukikauka, mti ukikauka, kama uwezo uliosababisha mti utokee ukiwa ndani yako, hata mti ukikauka utaamka tena. Angalia, huyu nimemsema Mungu, lakini namsema sasa kama shetani. Nikikataa uwezo wa Mungu, najifungamanisha na shetani. Shetani hajaniumba, naye ni kiumbe. Nikifa, Nimekufa, sitarudi tena. Kwa nini? Niliyejifungamanisha naye hana uzima. Ndio maana Yesu anamwambia Martha, dada yake mdogo wake, dada yake na Mariamu, ungekuwepo hapa ndugu yangu asingekufa. Ambia don't worry, ataamka. Why? Kwa sababu yule aliyetengeneza mwili yuko pamoja nami. Mariamu anamwambia najua lakini siku ya ambia sawa unavyojua, lakini ngoja nikufahamishe, mimi ninayeongea na wewe ndio yule Adamu aliyenipoteza akapaswa afe. Sasa nimekuja, ila niko kwenye mwili wa dhambi, na kwa sababu hiyo Lazaro toka. Ka kijana ka watu kanatoka wapi? Hilo la kwanza. Lakini angalia la pili, katika mwili huo wa dhambi ukijifungamanisha na Mungu, maana yake kama Adamu alivyowapa majina wanyama kwa kuconnect na chanzo, Mungu kaweka vitu vingi ndani yako. Pindi unapojifungamanisha na chanzo katika mwili wa dhambi, una uwezo wa kufanya vitu extraordinary kwenye hii dunia. Ndio maana angalia binadamu wenzetu, asante, walienda chooni kama sisi, waliumwa kama sisi, lakini nenda kwenye Biblia, angalia vitu walivyovifanya. Nenda kwenye Biblia, eti shoka ni chuma kimeanguka chini ya bahari. Mwanadamu mwenye mwili wa dhambi, lakini ndani yake ana kile Adamu alichokipoteza. Alikata mjiti akautupa juu ya bahari. Aliyeamua mjiti uelee juu ya bahari ndiye aliye ndani ya Elisha. Kama alivyoamua mti uelee, sasa akaamua mti uzame, chuma kielee, na hakuna kumzuia. Let me tell you something, we are so powerful than the way you sing. Sisi si watu wadogo. Tuna uwezo wa kufanya vitu ambavyo kabla hujamtaja Yesu watu wakabatizwa. Kabla hujamtaja Yesu. Kwa nini? Connect with your source. Achana na huu tunaambiana leo, huu ni mwili wa dhambi. Huu ni mwili wa dhambi. Yesu atatupa mpya. Yesu akupi mpya usipoweza kuishi nao uwepo wa Mungu katika mwili wa dhambi. Huanzi kupewa mwili mpya Yesu akija. Ngoja nimalizie hii ya mwisho tuombe. Mimi Pastor Peter sisubiri kwenda mbinguni, ila naishi mbinguni nikiwa hapa. Sijaeleweka. Yaani kama Mungu atakuwa ndani yangu, nitaishi maisha yale yale wanaoishi viumbe wengine wasiotenda dhambi, ila nitaishi katika mwili wa dhambi. Na nikiwa na baba yangu tunatembea, baba yangu ananiambia usiogope, wanaenda kukukata kichwa. Namuona Paulo anapelekwa akakatwe kichwa. Paulo anaenda kukatwa kichwa. Yesu anamwambia don't worry, mimi ndo nilikusababisha uwepo. Wakikukata ni vizuri kwa sababu mimi niko ndani, lakini mwili wako dhaifu uliniruhusu niutumie. Sasa wakikukata na kunyanyua na mwili mpya. John Hans anapangwa kwenye kuni, anafungwa mikono, wanamwaga rami, wanawasha moto. Yeye anaimba. Moto unamuunguza, yeye anaimba. Kwa nini? Aliyemsababisha awepo, source yuko ndani yake, hana hofu. Swali langu la mwisho, unataka kurudiji kwa baba yako wa mbinguni? Unataka kurudi ukiwa na shetani, ukifa umekufa? Unataka kurudi ukiwa hai pamoja na Bwana ili ukifa ufanye nini? Kwaya ya Kurasini iliimba huu wimbo na upenda. Sina mashaka nikitembea na Yesu, kwani najua niko salama. Hata nikifa najua nitafufuka siku hiyo. Namgoja Bwana, natembea kwa tahadhari, kwani najua Bwana yuaja. Ninasubiri siku atayorejea, siku hiyo namgoja Bwana. Marehemu watarajiwa, usinikasirikie, we ni marehemu, lakini nakuomba asubuhi ya leo, ondoka na uwezo wa Mungu ukiwa ndani yako. Ondoka na uwezo wa Mungu ukiwa ndani yako. Karibuni sasa twende kwenye session ya maombi. Natamani leo tuimbe wimbo fulani ambao kiongozi atatuongoza, then weka ombi lako kwenye boksi, usiondoke hapa mbele. Tuombe uwepo wa Mungu ukae kwenye mwili wa dhambi na sisi tuanze kuistaajabisha dunia. Karibu mwalimu.
Pastor na mzee, naamini niwakaribishe kwa ajili ya hii session wakati wimbo unaendelea. Jamani, tusimame kwa furaha, piga hatua kwa ujasiri. Tuna mwili wa dhambi, lakini tunaweza kuishi ukamilifu, maana nguvu ya Kristo iko ndani yetu na ndiyo tunayoihitaji sasa. Ninayaweza yote katika yeye yule aliyepotea kwenye Eden, sasa yuko ndani yangu.
Miguuni pake Yesu.
Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Karibu mwalimu.
Miguuni pake Yesu. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri, niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani yake kwangu, vimenivuta moyo.
Asante sana Baba na Mungu wetu wa mbinguni. Asubuhi ya leo tunapojiangalia, sisi ni kama miti iliyong'oka kutoka ardhini na imelala juu ya ardhi. Tumejitenga na chanzo chetu. Kama nguvu yako haitafanya kazi, tutanyauka. Katikati ya tuliosimama na wanaofuatilia kwa njia ya mtandao, wako ambao ndoa zao ni kama miti iliyong'oka na imelala juu ya ardhi. Kazi zetu zinawakilishwa na miti iliyolala juu ya ardhi. Uchumi wetu, afya zetu, kila mmoja katika mahala pake. Bwana, asubuhi hii tunaomba kujifungamanisha na nguvu na uwezo wako. Wewe ndiyo chanzo cha uhai wetu. Wewe ndiyo chanzo cha kushamiri kwetu. Wewe ndiyo chanzo cha kufanya vizuri kwetu katika kila eneo la maisha. Wewe mnyunyizi, nyunyiza maji katika kila mti uliolala juu ya ardhi bila matumaini. Ukinyunyiza maji, hata kama tuling'oka kwenye chanzo chetu, kwa imani naiona mizizi inavyochomoza na tunachipua tena. Bwana, tuamshe tena. Bwana, tufufue tena. Fufua kila chema kilichokufa maishani mwetu kwa sababu tulijitenga nawe. Fufua furaha iliyokufa. Fufua afya iliyoondoka. Fufua amani iliyotoweka. Fufua mahusiano yaliyokufa. Asubuhi ya leo Bwana, tumechagua kurejea kwako, wewe uliye chanzo chetu. Tumekaa nje yako vya kutosha na tumesikia wito wa kurejea kwako. Tunapomaliza ibada hii Bwana, turejee pamoja nawe. Katika sanduku la maombi kuna maombi yameandikwa, ni machozi ya watoto wako. Asubuhi ya leo Bwana, yapanguse. Katika mtandao wa YouTube maombi mbalimbali pia yameandikwa. Mahala popote kila mtoto wako anapohitaji, asubuhi ya leo nyosha ule mkono wako usioonekana, mguse kila muhitaji katika uhitaji wake. Tupatie ushindi kwa sababu wewe ni baba yetu na wewe ndiyo chanzo chetu. Asante Bwana kwa sababu umesikia, na kwa imani naona vile ambavyo unatuchipuza tena. Kwa imani naona vile ambavyo unaturejeza katika makusudi yetu. Kwa imani na kuona vile ambavyo lengo lako katika maisha yetu linatimia tangu sasa na siku zote. Tumeomba haya tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Bwana,
Basi wapendwa, Mungu atubariki sana. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Jumamosi kutakuwa na ubatizo. Yeyote ambaye anahitaji kubatizwa siku ya Sabato atuone wazee tangu sasa mpaka kipindi cha jioni. Tukutane saa 11:30, tuenende kwa amani ya Bwana. Kinanda tafadhali. Praise team.